Na leo tuko na Naweed Mullar ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wafugaji hapa nchini Tanzania, tukizungumza kuhusiana na ujumla wake na ikiwa ni pamoja na maonyesho.
Na maonyesho yanayokuja
Yes.
ya mwezi wa 7 tarehe 15 mpaka 17. Hivi tunazisema hizo ni siku tatu au mbili?
Siku 3 inahesabika yenyewe na 17 yenyewe.
Siku tatu, 15 yenyewe, 16 na 17. Feti, kuna swali uliuliza.
Kwa sababu kwanza
Malisho. Moja kati ya changamoto kubwa sana sisi ya nikichukulia wafugaji wa kienyeji sio kibiashara ni kuhamahama, malisho yakitoka naenda huko. Lakini hawa wa kibiashara ili wawe na tani moja, kuna vyakula na vyakula, kuna maji wanayokunywa, pengine kuna time wanaangalia TV, yaani malisho yake hawa huwa yanakuwaje?
Na malisho umegusia sahihi, inabidi walishwe kidogo vyakula vya ziada, lakini kikubwa wa kibiashara ng'ombe wa mbegu kwanza kwenye magonjwa. Ukiwa ng'ombe unahamahama huwezi kumdhibiti kwenye magonjwa. Kwa hiyo ukishakuwa umemnunua ng'ombe wa gharama na umeamua kuingia kwenye ufugaji wa kibiashara, ni vyema ukatafuta eneo lako ili uweze kumtunza huyo ng'ombe kwa vigezo anavyotakiwa, ukiachana na malisho. Maana ukiwa unasafiri, maana mgonjwa utapata hapa, utapata pale. Na hiyo ufugaji wa kuhamahama ni changamoto kubwa, na inabidi iangaliwe kwa mapana kuliko kusema tu mwe wafugaji wa kibiashara. Lazima tutambue kwamba ni mila pia, watu wameishi nayo kwa miaka na miaka, lakini tunabidi kwenda nao kwa utaratibu, na nadhani serikali inachukua hatua sahihi kwenye kulifuatilia hilo na kulitolea elimu, maana huwezi ukalibadilisha ghafla.
Wamerithi.
Kuna watu wamekulia humo hawana elimu ya kufuga kibiashara, wao wamezoea maisha hayo. Lakini lazima tuelimishane kwamba dunia inazidi kuwa ndogo,
Inabadilika.
Badilika.
watu wanazidi kuwa wengi. Kwa hiyo hayo maisha ni sio maisha endelevu. Kwa hiyo hata wao tunajaribu kuelekeza, mnawaachia urithi gani watoto wenu? Ng'ombe tumeongea hapo, kiangazi anaweza akafa ng'ombe wote, na maana hapo familia hujaiachia hata kitu kimoja. Lakini ardhi mtu ukiwekeza, kama una ng'ombe 3000 uza basi hata 500. Ardhi leo kuna maeneo unapata ardhi mpaka 300,000, 250,000 kwa eka. Kwa eka 1000 milioni 250. Kwa ng'ombe wa 500,000 ukiuza ng'ombe 500, hiyo milioni 250 umeipata. Kwa hiyo unaweza ukasacrifice kutoka kwenye ng'ombe 3000 ukapunguza mpaka 2000, lakini
Waishi vizuri.
Kwa ajili ya baadaye sasa uwekezaji
ukafuga kwenye eneo lako ukawa na hati yako. Hiyo ni asset sasa, hiyo ni uwekezaji ambayo hata kiangazi kikija unaweza ukaenda benki ukatumia kama ikakusaidia kukopa, kama inabidi ununue pumba kukuvusha kiangazi.
unakopesheka.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndo tunajaribu kuwaelekeza watu wakiingia kwenye ufugaji wa kibiashara, na show italenga hayo. Tuna seminars karibia 6 tumezipanga za wataalamu wa hali ya juu wa kuelekeza ni namna gani kwenda sasa kwenye ufugaji wa kibiashara.
Aha.
Na ni moja ya jukumu letu wanachama wetu, tunafungua milango yetu kwa mtu anayetaka kupata elimu zaidi, kuona kwa macho, kuelewa nini tunachokifanya. Tunajaribu kuelekeza ng'ombe wa gani ya mtu afuge kwenye eneo gani la Tanzania. Na changamoto kubwa, hakuna mbegu, hatujatengenezewa. Unajua hamna mtu amekaa huko duniani kusema Watanzania wako kwenye eneo fulani, wacha mimi niwatengenezee ng'ombe wao atakaye.
Kulingana na mazingira yao.
Hakuna. Sasa lazima tufanye wenyewe. Kwa hiyo tuko kwenye kwa kushirikiana kama wanachama wote. Unajua uzuri wake tuna wanachama wako Dar es Salaam, kuna wanachama kwa mfano mimi mwenyewe niko hapa Papwani, Chalinze pale, tuna wanachama wako Iringa, Arusha, Njombe, Makete juu kule Njombe kabisa, mpaka barafu inakuwaga wakati mwezi wa 7 huu mpaka 0.
Kwenye maonyesho kama haya, vyuo ambavyo viko kwenye eneo hili la ufugaji pia mnavialika?
Tabadilisha na
Vitakuwepo ndio, SUA watakuwepo. Na uzuri wake mimi na graduates wa SUA karibia 7 shambani kwangu, na wenzetu pia wana watu hao hao wa SUA.
Okay.
Kwa hiyo tunajaribu sana kutumia vijana wetu hapa hapa. Tuna manager mkuu kutoka Kenya ambayo yeye anakuja sasa kuwanoa vijana wetu. Kwa hiyo kila mwaka tunachukua zaidi ya vijana 15 mpaka 20 shambani kwetu peke yetu, lakini hiyo tena kupitia chama, fursa ambayo ipo ndani ya chama na moja ya faida ya kuanzisha chama kama hichi. Sasa tunaweza tukawapa fursa vijana wetu kwa mashamba mengi. Kwa hiyo hata kama mimi kama mwenyekiti nikipata applications 100 na mimi na nafasi 20, wale 80 naweza nikasema bwana 10 nawachomeka pale.
Unamweka hapa.
wanasambaza.
Na inaendana pia sasa tuna mimi mfugaji wa maziwa namfahamu, na mfugaji wa nyama pia namfahamu. Kwa hiyo mtu anapotaka kwenda ni rahisi kumwelekeza na kumpeleka kwenye uweze kuzitumia fursa hizo kikamilifu.
Biashara ikoje? Kwa sababu najua mara nyingi huwa tunavutiwa kuingia kwenye kufanya aidha kilimo au ufugaji.
Lakini soko likoje?
Soko lake sasa.
Soko tangu mimi nimeanza kusema kweli, soko la nyama ni zuri. Mimi nimejikita zaidi kwenye ufugaji wa ng'ombe wa nyama personally. Kakangu ambaye tupo kwenye kampuni moja, yeye yupo kwenye upande wa ng'ombe wa maziwa, na fursa zote mbili ni nzuri.
Maziwa, okay.
Na kwa mfano maziwa, Tanzania ni nchi ambayo mojawapo inayoongoza kwa bei ya maziwa ya kawaida, ni malighafi ya raw milk kwa bei per lita. Tanzania tuko juu sana compared to Kenya. Yani Kenya nadhani bei yao almost theluthi moja ya bei ya Tanzania au chini ya nusu ya bei ya Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia fursa kiivo, changamoto yetu sisi iko kwenye gharama ya uzalishaji. Kwa nini nasema hivyo? Unakuta ng'ombe Tanzania anakupa lita 2. Mwenzako wa Kenya japokuwa anapata nusu bei, lakini ng'ombe mmoja anampa lita 15 mpaka 20 kwa ajili ya ubora wa mbegu.
Kwa nini? Kwa hiyo sasa tunapojikita kwenye ufugaji huu wa kibiashara tunaweza kupata maziwa mengi lakini.
Tunaweza na ndio sasa ukienda kwenye maziwa mengi peke yake utaambiwa ufuge mbegu ambazo kwa Dar es Salaam sasa hazito kufaa, na ndilo lile swala nililogusia la kutengeneza mbegu ambayo inaendana na mazingira ya Dar es Salaam, ambayo yani kwa haraka haraka tunatumia Borani ambaye ni mbegu ya kutoka Kenya ambaye inastahimili joto, inastahimili magonjwa na ni mbegu zaidi ya kuweza kufugika kienyeji kwa namna ya wanavyotembea, wanavyochunga, tofauti na ng'ombe wa kisasa wa kutoka Europe kwa mfano, au ng'ombe wa Uholanzi.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo sisi tunachanganya ng'ombe wa kutoka Europe wenye maziwa mengi, kama unatumia dume mmoja kwa mfano, au siku hizi kuna fursa za AI, artificial insemination, mbegu ya kupandikiza. Kwa hiyo sio lazima umfuge ng'ombe ambaye ana gharama kubwa na ana complications za kumfuga. Unaweza ukatumia ng'ombe wako wa Borani kwa mfano ambaye watastahimili joto la Dar es Salaam, ukaagiza mbegu kutoka popote duniani, Uholanzi au nini, unapandisha cycle moja tunaita F1. Yule ng'ombe atatumia mbegu sasa zote mbili, ile inayohimili joto na magonjwa ya upande wa Borani na hii ambayo inatoa maziwa mengi ya Uholanzi. Chotara itatoka ambaye itaongeza maziwa kutoka kwenye ile lita 2 mpaka labda lita 8, 10, lakini bila kupoteza sifa za uhimilifu wa magonjwa na joto.
Chotara.
Kwa hiyo
Inawezekana, sorry Sam, najua una swali. Mimi nauliza dogo. Inawezekana kuna mtu ambaye anatusikiliza hivi sasa, kwa sababu najua hata wewe Mullar kabla hukuwa mfugaji.
sikuwa mfugaji.
Umeelewa? Lakini ukaja ukaingia kwenye ufugaji. Kuna mtu ambaye anatusikiliza hivi sasa anaichungulia hiyo fursa. Anaweza kwanza akaja akashiriki, maana hafugi lakini ana interest, anatamani kujua. Anaweza akaja akashiriki kwenye maonyesho kama mtazamaji.
Tuna kiingilio standard cha kila mtu ambaye ni shilingi 10,000 kwa mtu adult na shilingi 5,000 kwa watoto.
Okay.
Kwa hiyo ni standard kwa mtu yoyote anayetaka kuja kutembea.
Kwa mtu anaweza akawa hata ana ng'ombe wake wawili tu akaanza kufuga hivyo, lakini akafata vigezo vyote na pengine akafanya vizuri kuliko mwenye ng'ombe 100 labda kienyeji.
Inawezekana kabisa, kwa sababu sisi shambani kwetu kwenye ng'ombe wa maziwa, upande wa kazi yetu ya maziwa, tunatoa maziwa average ya lita, inategemeana na msimu, lakini kuanzia lita 13 mpaka 17 kwa ng'ombe mmoja. Wako kwa siku kwa ng'ombe mmoja.
Kwa siku.
Wako ambaye watatoa lita 35, 40, na wako watakaye kwenye mzao wa kwanza watatoa maziwa kidogo chini. Kwa hiyo unaangalia ile average. Kwa maana kwa ng'ombe 10 kwa mfano, ukiwa wa standard hiyo unaweza ukatoa lita 150. Hiyo ni sawa sawa na ng'ombe 70 za kienyeji.
Lita ngapi? 50.
Yaani ng'ombe 10 150 kwa average ya lita 15.
Ng'ombe.
Umefuga ng'ombe 10. Sasa lita 150 kwa average ya lita 2.5 ya kienyeji ni ng'ombe 70. Sasa ng'ombe 70, kila ng'ombe anahitaji eka moja. Huku una 10, huku una 70. Malisho ni yale yale, matunzo ni yale yale, chanjo ni zile zile, mchungaji ni yule yule. Lakini unakuta gharama, ndio maana nimekuambia cost ya maziwa kwa uzalishaji hapa ndio changamoto. Bei yetu ya ununuzi ni nzuri. Ndugu zetu ambao wanachama wetu kwa mfano kama Asas, anakuja anafuata maziwa kwa bei nzuri kabisa shambani kwako. Sasa tunakuwa tunaweza tukajaribu kuvutana naye kwenye bei, lakini hasa changamoto yetu ni gharama za uzalishaji. Kuja unakuta ng'ombe unamlisha pumba zile zile kilo 3 4, sawa na yule anayetoa lita 15, huyu anatoa 2. Sawa sawa na gari ukiweka namba 1 ukanyage accelerator mpaka mwisho unasafiri, na mtu aliyoweka namba 5 anaenda, mafuta ulaji wake utakuwa distance utaenda kidogo, mafuta utakuwa umetumia mengi.
Tofauti.
Kwa hiyo na ng'ombe, hata kwenye ng'ombe wa nyama sasa inakuja Hiyo hiyo. Sisi tunaangalia sasa ukuaji kwa siku, uongezeko wa kilo kwa siku. Sasa mezani ni muhimu. Unakuta mezani, mimi Tanzania ndo nadhani katika mashamba ya kwanza kufunga mezani ya ng'ombe wa nyama kumpima akiwa live ilikuwa ni sisi. Na tumeanza just miaka 5 6. Ni sio swala ambalo linachukuliwa kwa umuhimu wa kutosha. Kwa ajili kama humpimi ng'ombe humuoni anakuwa vipi, huwezi kujua chakula unachomlisha je kinamtosha. Kwa ajili mafuta, ng'ombe utamu upo kwenye mafuta bwana.
Ndio.
Kama nundu nadhani Masudi wewe.
Usiende kwenye nundu. Niache kabisa.
Sasa nundu ni nini? Mafuta tu. Nundu mafuta juu pale, kwa hiyo ng'ombe utamu upo kwenye mafuta. Ng'ombe nyama iliyokuwa kavu haitokuwa ina ladha ya nyama. Kwa hiyo hata kwenye grading ya duniani huko ukienda kuangalia Wagyu beef kwa mfano ambaye ni beef namba 1 duniani, utaona mafuta nyama huioni, ni weupe tu. Kwa ajili flavor yote ya nyama ipo kwenye mafuta, ndio inaleta ulaini.
Mafuta. Asubuhi yote hii.
Mate anakuja.
Bwana, tutachoma nyama.
Nyama itakuwepo ya kuchoma na kutakuwa kuna tujaribu, unajua Tanzania pia tuna changamoto kwenye wauzaji sasa. Kidogo ni watetee tena na watu wa bucha. Maana ukishakuwa mwenyekiti unavaa kofia nyingi. Inabidi nisikize changamoto za maziwa, za wanyama, za mfugaji, za msindikaji.
Zote.
Nyama ili upate faida ya nyama ya ng'ombe ya kuchinja, lazima ng'ombe wote awe na thamani karibia sawa. Sasa nadhani mtakuwa mmezoea kwenye ma restaurants, no, T-bone umeiona, sirloin, sijui rump. Hizo zinatokana na hind quarter tunaziita, ambaye ni vipande vya nyuma ya ng'ombe kuanzia kiuno kwenda mpaka kwenye mapaja. Na T-bone na nini inatokea kwenye zile fillet za juu za kwenye mgongo. Kwenye mikono haina thamani kubwa Tanzania. Unajikuta hata kama wewe umefuga ng'ombe vizuri, amenenepa vizuri, nyama grade 1 za international, utakuta utauza ndio zile cut nzuri za nyuma kwa bei nzuri, lakini ukishafika kwenye mikono, shingo huku unashindana na bucha za Sinza huko shilingi 6,000, 7,000. Kuna hiyo ndo changamoto kidogo ya wanayopata wafanyabiashara wanayechinja. Na hiyo iko kwenye mazoea ya jamii yetu. Nyama yetu sisi tumezoea kupika michuzi, unajua tunachemsha mishikaki pia una marinate. Nchi nyingine nyama inachoma moja kwa moja
Moja kwa moja inakuwa laini.
Najua bado tutaendelea kuzungumza naye. Unajua, najua tamani kujua kuhusu, baadaye utatuambia Mullar kama tukipata muda, kama mna mipango ya kwa mfano kama nyinyi kama chama, lakini pia kama shamba wenyewe kuongeza thamani. Unajua sisi tunauza vitu vyetu vingi sana kama ghafi.
kabisa.
Lakini najua kuna swala la machinjio, kuna swala la kupeki nyama ile kiasi kwamba mnasambaza hapa na nje ya nchi. Tutakuja kujua baadaye. Namba yetu ya simu ni ngapi?
0759956840. Hiyo ni 0759956840. Voice note pamoja na message tutumie, alafu sisi tutakwenda nayo hewani. Na Wida atayasikiliza hapa pia, kama kuna maswali yako atakujibia hapa hapa kwenye Power Breakfast. Usisahau kuna pesa kupitia kwenye Mchongo Pesa. Good morning.